Ebana, inshu ya Wamasai kutoka katika hifadhi ya Ngorongoro nchini Tanzania imekuwa ni inshu kubwa kweli kweli. Wamasai ambao waliandamana na kutaka Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan awasikilize. Hakika hii ni moja habari ambayo imekuwa ni kubwa kweli kweli. Lakini pia mwanasheria mkuu wa nchini Tanzania, hapa na mzungumzia Boniface Mwabukusi, rais huyu wa TLS, ameweza kugusia kuhusiana na Wamasai hao ambao wameandamana ili Rais Samia awasikilize kutokana na kufutwa kwa vijiji na haki zote za kibinadamu kuondolewa katika vijiji vyao. Tutakwenda kuangaza kile ambacho amekisema Boniface Mwabukusi, rais wa TLS nchini Tanzania. Lakini pia tutakwenda kuangaza kile ambacho amekizungumza Profesa Issa Shivji, yeye alia na Rais Samia. Profesa huyu kaandika mambo mengi kweli kweli, utakwenda kuyafahamu ndani ya video hii. Cha kufanya sasa ni kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali kutoka hapa Bongo Supa Media. Kwanza kabisa, kitu ambacho kinabidi kifahamike ni kuwa Wamasai kutoka katika vijiji vya Ngorongoro waliamua kufunga barabara na kuandamana kwa ajili ya kuweza kupata haki zao. Ikumbukwe tu ya kwamba ripoti ilitoka ya kuwa vijiji vyote vimefutwa, hivyo hata haki za msingi katika vijiji hivyo hazipo, kwa maana elimu, hospitali, vyote vimeondolewa. Sasa rais wa wanasheria nchini Tanzania Boniface Mwabukusi Agasti 20 hapo jana amenukuliwa akisema yafuatayo, mimi nayanukuu kama yalivyo. Katika maandamano yao, miongoni mwa mambo mengine, wananchi hao wamesikika wakilalamika kuondolewa kwenye maeneo yao kinyume na utaratibu bila wao kuridhia, pamoja na kuondolewa kwa huduma zote za kijamii kama vile shule, huduma za afya pamoja na maji. Kutokuwepo kwa huduma hizi muhimu kumepelekea wananchi hao kuendelea kuishi katika mazingira magumu. Tamko la Umoja wa Mataifa juu ya haki za watu wa asili la mwaka 2007 limeeleza wazi katika ibara ya 10 kwamba watu wa asili hawataondolewa kwa nguvu kutoka kwenye ardhi au maeneo yao. Uhamisho wowote wa watu wa asili hawezi kufanyika bila idhini yao, kwa mujibu wa ibara ya 24 kifungu cha kwanza ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977. Kila mtu anayo haki ya kumiliki mali na haki ya hifadhi ya mali yake aliyonayo. Haki ya kumiliki mali ni moja ya haki ya msingi ya binadamu. Mwisho wa kunukuu maneno ya rais wa TLS, rais wa wanasheria ama rais wa mawakili wote nchini Tanzania Boniface Mwabukusi, anasema kwamba licha ya vurumai na kuandamana kwa Wamasai hawa wa Ngorongoro, ameweza kugundua kwamba huduma zote za kiafya zimeondolewa kama vile shule, hospital, lakini pia huduma ya maji, kwa maana hawa watu wanaishi katika mazingira magumu kweli kweli. Ndio kitu ambacho Mwabukusi amekigusia kwamba serikali mara baada ya kutoa tamko ya kufuta vijiji vyote, hivyo basi hata huduma za afya zote zimeondolewa katika maeneo hayo ya Ngorongoro vijijini, kwa maana Wamasai wanaishi katika mazingira magumu kweli kweli. Hivyo basi kupitia rais wa wanasheria nchini Tanzania ametoa rai kwa serikali kurudisha huduma zote za kijamii kwa wananchi hao wa Ngorongoro. Mwisho wa kunukuu maneno ambayo ameongea mwanasheria mkuu wa Tanzania ama rais wa wanasheria nchini Tanzania. Sasa basi wacha tuangaze kile ambacho amekizungumza Profesa Issa Sasa basi wacha tuangaze kile ambacho amekizungumza Profesa Issa Shivji. Profesa huyu kaandika maneno haya katika ukurasa wake wa X. Hatua ya kufuta vijiji na vitongoji ni hatua inayoenda mbali sana. Maana yake ni kwamba wananchi wahusika hawatakuwa na serikali zao za mitaa vijijini na vitongojini. Hii ni kinyume cha ibara ya 145 na 146 ya katiba ambayo inazungumzia madaraka ya umma na kuweka serikali za mitaa. Kuwa na madaraka ngazi ya vijijini ni mosi, kuimarisha demokrasia ngazi za chini. Pili, kuwezesha wananchi waishio vijijini kushiriki katika utawala ambao ni haki yao kwa mujibu wa ibara ya 21 kifungu cha kwanza. Na tatu, waishio katika eneo hilo kupata haki ya kuchagua na kuchaguliwa katika halmashauri zao kama wananchi wenzao waishio katika maeneo mengine. Kwa kuwa vijiji vimefutwa, wananchi hao watakosa haki hizo. Kwa maneno mengine, amekuwa disenfranchised, kuporwa haki. Jamani, tunaelekea wapi? Nini lengo la kufanya hivyo? Je, tuelewe vipi?
Tuambie waziwazi kama jamii ya Kimasai waishio Ngorongoro ni wananchi au wakimbizi wa ndani. Profesa Shivji. Maneno ya mhadhiri mstaafu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam UDSM na profesa wa sheria Profesa Issa Shivji kupitia mtandao wake wa X ameweza kuandika maneno haya. Hapa amezungumza mambo mengi kweli kweli. Profesa Issa Shivji anasema kwamba vijiji vikifutwa kwa maana ni kosa kisheria, ni kinyume cha ibara ya 145 na 146. Lakini pia amesema ya kwamba wananchi wanakosa uhalali wa kuweza kushiriki katika uchaguzi wa aina yoyote ile kwa sababu vijiji vimefutwa. Maana yake ya kwamba hawatambuliki, wao watakuwa wakiishi kama walivyo. Na ikumbukwe tu ya kwamba huduma za msingi zimeondolewa, kwa maana maji, hospital pamoja na shule vimeondolewa katika vijiji vilivyopo Ngorongoro. Hivyo raia hao wanakosa huduma za msingi katika vijiji vyao. Hapa ndipo anauliza, tunaelekea wapi? Kwani Wamasai wao ni wakimbizi wa ndani? Ndio swali zito ambalo analiuliza. Masai ni wakimbizi wa ndani, kwa nini wakose haki zao zote? Lakini pia kwa nini waondolewe katika ardhi yao ambao wamekaa kwa miaka na miaka? Je, Wamasai ni wakimbizi wa ndani? Ni swali ambalo watu wengi wanajiuliza, kwa sababu watu hawa watakosa makazi kutokana na kuamuliwa vijiji vyote vifutwe pamoja na vitongoji, kwa maana serikali haitofika huko. Hivyo ili njia rahisi ya Masai kuishi katika mazingira bora ni kuondoka Ngorongoro na kutafuta katika maeneo mengine. Sasa Shivji anauliza, Wamasai ni wakimbizi wa ndani? Ndio swali ambalo analiuliza. Mtazamaji wa Bongo Super Media, hii ni moja ya habari kubwa kweli kweli ambayo imezagaa katika mitandao mbalimbali ya kijamii kuwahusu Masai ambao vijiji vyao vimefutwa pamoja na vitongoji, na huduma za afya zote zimetolewa pamoja na huduma ya elimu na maji. Zote huduma hizo zimetolewa katika vijiji vyao, kwa maana vijiji vimefutwa pamoja na vitongoji. Mtazamaji, maoni yako ni yapi? Andika hapo katika sehemu ya comment. Hata Wamasai kuandamana, sababu ni hiyo, vijiji vimefutwa, lakini pia huduma za kijamii zote zimeondolewa. Ebana.